Usimwekee Mungu mipaka. Ndio somo ambalo ninakwenda kulifundisha. Sasa Kutoka sura ya 14 tutasoma mistari michache kama nilivyosema, lakini naomba nianze kwa kusoma kitabu hicho hicho cha Kutoka sura ya 13, ambayo pia naomba uandike kuanzia ule mstari wa 17 na nitaishia mstari wa 18. Kutoka 13 17 hadi Kutoka 13 18. Nasoma. Vinasema, Farao alipoachilia watu waende, Mungu akuwaongoza kufuata njia ipitayo katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa fupi zaidi, kwa maana Mungu alisema wakikabiliana na vita wanaweza kubadili mawazo yao na kurudi Misri. Kwa hiyo Mungu akawaongoza watu kupita njia ya kuzunguka kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli walipanda kutoka nchi ya Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuambia kwa habari ya usikate tamaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua katika mazingira ya mwanadamu yoyote aliyeuvaa mwili atakutana na mazingira ya kukata tamaa. Kwa hiyo kukata tamaa ni hali ya kila aliye na safari ya maisha, na ni hali ya kila mwenye ndoto ya maisha, na ni hali ya kila mwenye kusudi la maisha. Kuna wakati mtu anafikia sehemu moyo wake unachoka, anaanza kukata tamaa. Anaanza kukata tamaa. Na kukata tamaa ni jambo ambalo halikukuti tu kwa sababu labda hauna upako. Unaweza ukawa na upako mwingi sana kama Elia, lakini bado ukapitia wakati wa kukata tamaa. Kwa hiyo kukata tamaa ni fungu la kila mtu. Ndio maana Mungu anakuambia siku zote usiogope. Na kwa nini anakuambia usiogope? Kwa sababu kutokuogopa ndicho kitu kinachokusaidia usikate tamaa. Usikate tamaa. Wanatheolojia wanasema neno usiogope limeandikwa mara 366. Maanake kila siku ya Mungu, Mungu unapoamka anakuambia usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu mambo unayokabiliana nayo na mambo unayokutana nayo na hali na changamoto ni nyingi sana kuliko matumaini na matarajio ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ilivyo dunia na ndivyo ambavyo Mungu ametuumba hivyo. Na Yesu anapoondoka na kuthibitisha hilo kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni nini jamani? Jipeni moyo. Kujipa moyo maana yake unapingana na kukata tamaa, unasimama katika matumaini ya kumwamini Mungu aliye juu. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli, Biblia inasema Mungu alipokuwa anawatoa katika nchi ya Misri, aliona si vizuri awapitishe njia ya mkato ambayo ingewachukua siku chache kuweza kufika Kanaani. Akasema hawa watu watakapowaona mataifa ya Wafilisti, watakapoona majeshi ya Wafilisti, wanaweza wakachoka moyo, wanaweza wakakata tamaa, wanaweza wakabadili nia zao. Kwa hiyo kumbe mtu ana uwezo wa kubadili nia anapokutana na wakati wa kukata tamaa. Lakini Mungu anataka wewe usiwe miongoni mwa watu wanaokata tamaa. Mungu uchuchumilie taji aliyokuumbia na uzima aliyokuwekea na baraka aliyokuwekea, ili ukamiliki yale ambayo Mungu amekuitia kuyamiliki katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukisoma hicho kitabu cha Kutoka 14, naomba nitasoma mistari michache. Nitaanzia ule mstari wa 10 na nitaishia mstari wa 14. Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 10. Vinasema, Farao alipokaribia, Waisraeli wakainua macho yao, wakawaona Wamisri wakija nyuma yao, wakashikwa na hofu, wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, ni kwamba hayakuwako makaburi huko Misri, hata umetuleta tufe huku jangwani? Umetufanyia nini kututoa Misri?
Utele. Bwana anawaambia nawatoa kwenye nchi ambayo ina dhiki na wapeleka kwenye nchi ambayo ina utele, nawatoa kwenye nchi ambayo ina mahitaji na wapeleka kwenye nchi ambayo ina kila mnachokitaka ninyi. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walikuwa wamepokea neno la Mungu, na Biblia inasema walitoka kwa ndelemo na kwa vifijo na kwa furaha sana, kwa sababu Mungu aliwaonyesha mambo makubwa mno. Lakini wakati wakiwa wanaendelea na safari yao, Biblia inasema wanafika sehemu wanakutana na bahari ya Shamu. Wanakutana na mazingira ambayo yanawapa kujiuliza, je, ni kweli kila ambacho kilifanyika kilifanyika kwa faida yetu ama kile kilichofanyika kilifanyika kwa maangamizi yetu? Na leo Mungu anapokuwa anakusaidia na kukuelekeza na kukupeleka mahali anapotaka, kuna wakati utakutana na wewe na hiyo bahari yako ya Shamu. Nasemaga katika bahari ya Shamu kuna uhalisia wa maisha. Pale unaona maji kabisa, na pale mambo yanayokuijia kichwani, nipate wapi mitumbwi ya kuvusha watu hao? Tupate wapi mitumbwi iweze kutuvusha, boti ziweze kutuvusha? Lakini Mungu ana njia ambayo iko nje ya akili na ufahamu wa mwanadamu. Mungu njia zake haziingii kwenye fahamu zetu, kwa sababu Mungu anatuokoa kinyume cha utaratibu na kinyume cha mazingira ambayo unayaona wewe. Mungu anaweza akatumia chochote kumwokoa mtoto wake na kumsaidia mtoto wake, lakini kitu ambacho inatakiwa wewe uwe nacho ni kwamba haitakiwi kukata tamaa wakati wa majaribu yako. Naomba uandike mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika maisha kila mtu huwa anatamani kuona mpenyo na mafanikio. Kila mtu aliyeko hapa anatamani aone mpenyo, aone mafanikio ya maisha yake. Ni shauku alionayo kila mtu. Kwa hiyo hili taifa la Israeli, taifa la Mungu, walikuwa na shauku ya kuona mpenyo, ya kuona mafanikio ya kimungu. Na ndio maana wanamlilia Mungu na Mungu anasikia, anamuita Musa akawaokoe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao wanaona wanahitaji mafanikio, wanahitaji mpenyo, ambacho kila mtu ana hicho kitu ndani yake. Anatamani kuona mpenyo kwenye maisha yake, anatamani kuona mafanikio kwenye maisha yake, na asipoyaona
Na asipoyaona mafanikio aliyoyatazamia kwa muda, asipouona mpenyo aliyotazamia kwa muda, moyo wa huyu mwanadamu, Biblia inasema inafika sehemu unachoka. Kwa nini? Kwa sababu yaliyotarajiwa yanapokawia, moyo unachoka. Na moyo ukichoka, moyo unainama. Na moyo ukiinama, ndio huyo mtu anaitwa amekata tamaa. Na mtu aliyekata tamaa yani hana kwamba Mungu anaweza akamsaidia, anataka tu afe. Ndio wana wa Israeli wanaona tu ni mauti, yani hatima yao ni mauti, kwamba hii hatima yetu ambayo ni mauti ingetukuta kule utumwani, sio tukute hapa nyikani. Ungetuacha kule tukafa kule. Ni kwamba hapakuwa na makaburi, hapakuwa na sehemu ya kuzikwa, mpaka tutoe kule kuja huku. Kwa hiyo mtu aliyekata tamaa anaangalia afeje, lakini mtu wa Mungu asiyekata tamaa anaangalia namna ambavyo Mungu atamvusha mahali pa shida yake. Kwa hiyo uko hapo umekaa, lakini kichwani kuna maswali. Uko hapo umekaa, lakini kichwani pana mawazo, kichwani pana shida, kichwani pana namna unawaza ninawezaje kuvuka. Lakini Mungu ili akuvushe anataka usikate tamaa, kwa sababu moyo uliovunjika hauna dawa ya kuponyesha. Inabidi Mungu aseme nao kwanza, moyo uamke. Utendaji wa Mungu upo kwenye moyo ulioamka, sio kwenye moyo uliozimia. Moyo uliozimia unamkataza Mungu asisaidie chochote. Ndio maana Mungu anakuja kwanza, anaupa backup ule moyo, anawaambia usiogope,
amka, inuka. Bwana asifiwe sana. Usiogope, usitazame hicho, usifadhaike. Kwa sababu gani? Mungu anajua mwanadamu akishafadhaika anamnyima Mungu nafasi ya kumtendea. Kwa hiyo uko hapa, lakini Mungu anataka azungumze na maisha yako. Jambo la pili, changamoto inapotokea mtu hulia na kugeuka Ndani ya moyo wake. Analia na anageuka ndani ya moyo. Moyo unageuzwa kabisa. Na huyo mtu kikubwa ambacho shetani anakitaka
ni moyo wake utoke kwa Mungu aenda akauangamize pembeni. Ndio maana mtu aliyekata tamaa hana Mungu katika mawazo yake, hana Mungu katika kinywa chake. Ana yeye na changamoto, ana yeye na watu wa kuwalaumu. Ukijikuta kwenye maisha yako una watu ambao unawalaumu tu kwamba wamekusababishia hilo, ujue hauko kwenye nafasi ya Mungu wakati ule. Mungu anataka mtoto wake wakati ule anapita amtazame Mungu kwenye pito. Kwa hiyo tutaona leo tofauti kati ya wana wa Israeli pamoja na Musa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wanatuonyesha watu ambao wanapokutana na changamoto yao wanaangalia nani wamlaumu kwenye changamoto. Wanapokutana na pito lao wanaangalia nani ambaye atawajibika na pito lao. Ndivyo alivyokuwa wana wa Israeli. Wanapopitia changamoto hawakumbuki mbingu, wanakumbuka mtu. Wanamnung'unikia mtu, wanamlalamikia mtu, ni wewe, usingekuwa wewe nisingefika hapa, ni wewe, usingekuwa wewe tusingezama, ni wewe, usingekuwa wewe mtaji usingepotea, ni wewe, usingesema tusingefilisika, ni wewe, usingesema tusinge. Wewe haumjui Mungu wako. Mtu anayemjua Mungu wake wakati anapopitia changamoto anamwambia aliyehusika naye ni wakati wa kumtazama aliye juu, tupate kujua kwa nini jambo hili. Na Bwana anapokumbukwa ushuka na utenda na umtetea mwamini, kwa sababu kusudi la Mungu halizuiliki. Jifunze. Bwana asifiwe sana. Wakati wa changamoto, hata kama ulipata ushauri kwa mtu akakushauri, na baada ya kushauriwa ukaangamiza mali zako, bado Mungu anakusudi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu mmeshirikishwa maono na mkawekeza na hela zikazama. Unaanza kumshika shati mtu, utanieleza leo, utanieleza ulianzaje, hela zangu nazitaka. Mpendwa, si wote tulikubaliana, tulikaa mezani, tukashauriana, tuwekeze kiwanda cha tofali, tofali zimevyatuliwa, mbuzi wamekanyaga. Bwana asifiwe sana. Ndio anasema hey, analia. Wewe usilie na shida. Bwana asifiwe sana. Kwani kwa sababu katika kila mazingira machungu, mimi naambiaga siku zote huwa kuna sauti kubwa ya Mungu. Katika kila maumivu lazima ujifunze kumsikia Mungu ndani ya yale maumivu. Kwa nini Mungu ameachilia hayo aliyoyaachilia? Ukijifunza kwenda na mazingira namna hiyo, utakuwa ni mwanafunzi uliye bora na uliye mbobevu kwenye mambo ya kimungu, na Mungu atakuamini kwa mambo makubwa, kwa sababu akili iliyozoezwa kutumiwa, Biblia inasema Mungu huiamini zaidi. Akili yako isipozoezwa kutumiwa na Mungu, isipozoezwa changamoto, Mungu hawezi akaiamini. Kwa nini? Kwa sababu anakuona bado mbichi. Na wana wa Israeli Mungu alikuwa anawalinda sana wasiingie kwenye vita mapema, wasije wakachoka, kwa sababu walikuwa bado ni wabichi. Na wakati mwingine kuna kizazi kiliinuka, lakini kizazi kile hakikujua vita, Mungu aliweza kukisaidia kisiingie kwenye mapigano. Inabidi akifundishe vita. Wana wa Israeli tumeona kitabu cha Kutoka 13, wanatoka kwenye taifa la Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita, lakini bado Mungu anaona hawajafuzu kwa ajili ya mapigano na Wafilisti, wanakata tamaa njiani. Na leo Mungu anaweza akawa anasema na wewe leo ya kwamba anapokutazama kwa habari ya kila amepitia, anaona ni mtu ambaye inafika sehemu nakata tamaa, inabidi akuzungushe njia ndefu, unapita hapo unapita pale, kwa sababu mafanikio yako yanahitaji njia ya Mungu. Na Mungu anapokuangalia anakuona bado mbichi, bado wakulalamika, bado wakunung'unika. Bwana anataka majemedari wanaomwamini ya kwamba kwenye machungu bado Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Watu wengi sana huwa hawamuoni Mungu kwenye maumivu yao, na Mungu anaendelea kuwaona wachanga sana.
Unapokuwa mchanga, Biblia inatuambiaje katika Wagalatia 4 kuanzia 1? Mrithi wakati wote anapokuwa mtoto mchanga hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, lakini yuko chini ya mawakili na watunzaji mpaka ufike wakati ulioamriwa na bwana wake. Na wewe umekaa hapo, ni mbarikiwa sana, ni mtu wa maana sana, lakini kwa sababu bado unalea utoto. Kulea utoto ni kutokubali kuumia, kulea utoto ni kutokubali kuwajibika, kulea utoto ni kutokubali kupigana vita kwa ajili ya maisha yako. Unatulia tu, na ile udhia, ile dhiki, ile shida inaugeuza moyo wako kinyume cha Mungu, inaugeuza moyo wako kinyume cha safari yako. Unaona kukata tamaa na kurudi ulikotoka. Hawa watu wa Mungu wanakata tamaa, wanaona bora warudi walikotoka kuliko kuendelea na safari ambayo haina mpenyo, na nyuma maadui wanakuja. Wanaona ni heri wangefia kule utumwani, ni heri wangefia katika umaskini wao, ni heri wangefia katika utumwa wao kuliko kwenda na Mungu mahali anapowapeleka. Wakati huo Mungu anaruhusu majaribu. Na leo kuna watu ambao wako tayari kumwacha Mungu kwa sababu Mungu karuhusu majaribu. Majaribu ni sehemu ya maisha yako, majaribu ni sehemu ya wito wako, na Mungu anaruhusu ili akufundishe, akuelekeze, akukomaze. Kwa hiyo lazima ujue fungu la mafanikio yangu ni pamoja na majaribu. Mungu akubebi tu. Mungu akikubeba hivi unakuwa legelege, na mbeleni utakwama tu. Na wakati mtu anapopitia changamoto, mfumo wake wa maombi huwa unabadilika. Mfumo wa maombi unakuwa unabadilika. Mtu anakwenda mbele za Mungu, Mungu hauangalii tu, hautazami mimi nafa. Anamwomba Mungu, kama Mungu kweli ungalikuwepo, mimi nisingekuwa hapa. Kama ungekuwa upo kweli Mungu, hebu shuka nikuone. Yaani mtu kashasahau kama Mungu yupo, amesahau kama alitoaga pepo, kasahau kama Mungu upo kweli, nionyeshe hata mguu wako nione, niamini. Mungu yupo wapendwa. Bwana asifiwe sana. Shuhuda ngapi umeona Mungu akifanya? Mambo mangapi umeona Mungu akitenda? Mpaka wakati wa changamoto unasahau yote, unaanza kusema hivi kweli yupo Mungu? Kama angekuwepo, yani umesahau hata kupumua. Yaani hata ile uwezo usema kama angekuwepo ni Bwana. Kwa hiyo mtu aliyefikia wakati wa kukata tamaa anaona mwisho wa maisha yake. Anaona basi tena ndio nimeishia hapa.
Anaona basi tena ndio nimefilisika.
Anaona basi tena ndio nimefilisika.
Anaona basi tena ndio nimekurupuka.
Anaona basi tena ndio nimekurupuka.
Lakini Mungu anataka mtu ambaye wakati wa mambo kuharibika bado asimamishe mbingu kwenye jambo lake, na bado atambulishe mbingu zimsaidie na zimtetee, na huyo mtu Mungu anampenda na anataka ambariki DCC.
Lakini Mungu anataka mtu ambaye wakati wa mambo kuharibika bado asimamishe mbingu kwenye jambo lake, na bado atambulishe mbingu zimsaidie na zimtetee, na huyo mtu Mungu anampenda na anataka ambariki DCC.
Mtu anayeziona mbingu katika changamoto zake.
Mtu anayeziona mbingu katika changamoto zake.
Mpe Yesu makofi.
Mpe Yesu makofi.
Usimwekee Mungu mipaka.
Usimwekee Mungu mipaka.
Kwa nini usimwekee Mungu mipaka?
Kwa nini usimwekee Mungu mipaka?
Jambo la kwanza, Mungu anaweza yote.
Jambo la kwanza, Mungu anaweza yote.
Musa alikuwa na hiyo siri ya kwamba Mungu anaweza yote.
Musa alikuwa na hiyo siri ya kwamba Mungu
Kama ameruhusu tufike hapa, ana uwezo wa kututoa hapa akatupeleka ng'ambo ya bahari. Kama Mungu amenifikisha mwaka huu, ana uwezo wa kunitoa hapa akanipeleka ng'ambo ya pili. Kama Mungu amenipa kazi hii, ana uwezo wa kuongea na bosi wangu asinifukuze kazi. Kama Mungu amenipa biashara hii, ana uwezo wa kutenda jambo nisiaibike. Huyo ndio mtu wa Mungu ambaye Mungu anamtafuta, aliye tayari kumkiri Bwana anayeweza mambo yote. Mungu hashindwi na lolote. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza yote, lakini shida ni wewe, wewe mwenyewe haumpi Mungu nafasi. Mpi Mungu nafasi. Tunafika sehemu anaona Mungu kamuonea sana. Anaona wakati ule Mungu anamwambia neno lile alikosea. Mungu akoseagi.
Kwa hiyo mtu wa Mungu Musa anaonyesha Mungu anataka sura gani ya mwamini. Mungu anataka sura ya mwamini inayomthibitisha kwa imani pasipo kuona. Kwa hiyo huyu mtu wa Mungu anaomba, anamwambia Bwana, naomba simama, onekana. Lakini wakati huo akiwa ametangaza wokovu, nataka kaitangazie biashara yako wokovu, nataka kaitabirie kazi yako wokovu, nataka kaitabirie hata ile nini mnaita ile, wanaita nini ile? Nini poto? Ajira poto. Fika sehemu iambie Ajira Portal, nataka ajira kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwani kwa sababu Mungu anataka useme na mazingira yako. Na Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Kwamba kuna mambo sio tu lia, kuna mambo yanahitaji maamuzi. Akamwambia nenda kapige bahari ya Shamu. Na Musa kwa ujasiri anaondoka na fimbo, amuulizi Mungu, nikipiga bahari ya Shamu itafanyaje? Bwana anamwambia kayagawe maji. Na mimi nataka nikwambie, nenda kayagawe maji yako kwa jina la Yesu, ili njia yako pita ipatikane katika shida yako. Ukamlilie baba yako, ukamlingane Mungu wako, maana Bwana mtupe mtu wake. Bwana yuko tayari kumsaidia mtu wake anapomwamini, anapomtumaini, anapotambua yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Mpe Yesu makofi tena. Bwana anaweza yote. Ndio maana haipaswi ukate tamaa. Mungu hapendi uangamie kabisa. Hapendi uangamie. Kwani usikate tamaa? Mungu hapendi uangamie. Jambo la pili, hapendi uangamie. Mungu ni mzazi ambaye hataki mtoto wake aibike, kwa sababu aibu ya mtoto wake ni ya kwake. Kwa hiyo lazima kwenye akili ya mwamini atambue kwenye maisha yake ya kwamba Mungu hataniaibisha kamwe. Ijapotokea jambo naloliona ni kama sura ya aibu, lakini si aibu kwangu, lina faida kwangu. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo Mungu anapokufurahia, na hapo ndipo Mungu anapowaisha, asikupitishe njia ya kuzunguka tena, akupitishe njia ya mkato kuelekea mafanikio, kwa sababu kitu ambacho Mungu anataka ni akili ya mtoto wake aithibitishe. Kwa ile akili, kwa kadri inavyofeli mitihani ya kimungu, ni akili inayolialia, ni akili inayojihurumia, ni akili inayojiangalia, ni akili inayotaka ubwabwa. Mungu anataka siku nyingine kula mifupa mikavu. Bwana asifiwe sana. Sio wakati wako wa kunywa uji tena, sio wakati wako wa kulilia maziwa tena, ni wakati wako wa kutafuna mifupa, ni wakati wako wa kutembea na kusudi kubwa, ni wakati wako wa kubeba yasiyowezekana, kwa sababu yuko Mungu wa yasiyowezekana. Mpe Yesu makofi. Kwa nini haitakiwi ukate tamaa? Kwa sababu Mungu anajua yote. Mungu anajua yote. Kwa Mungu kabla hawajafika hapa aliona, na alikuwa ameipanga safari yao kwamba siwapitishi njia fupi kwa sababu hawataiweza vita. Wanajiona wamejiandaa kivita, lakini kiukweli hawajaiva kivita. Na wewe unajiona umefanikiwa, una maarifa hiyo biashara, lakini Mungu anakuambia bado una maarifa hiyo biashara. Unaona una maarifa hiyo kazi, lakini Bwana anaona bado una maarifa hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu bado anakuzungusha jangwani, na wakati Mungu anapokuzungusha jangwani, unakutana na mambo mengi yanayokinzana na mafanikio yako, yanayokinzana na uhalisia wako, yanayokinzana na mpango wako na Mungu, yanayokinzana na ahadi za Mungu. Lakini ndani ya hayo mambo inatakiwa umuone Bwana, inatakiwa umjue Bwana, inatakiwa umwangalie Bwana, ya kwamba yeye anayejua yote alijua kwa nini napitia, alijua kwa nini natakiwa nipitie, na alijua namna gani ataniokoa na mapito haya. Mpe tena Yesu makofi. Jambo la mwisho kwa leo, kwa nini haitakiwi ukate tamaa? Kwa sababu Mungu ana nguvu zote. Mungu ana nguvu zote. Hakuna chochote cha kumshinda Mungu. Hakuna chochote ambacho Mungu hawezi kufanya. Kwa yamkini uko hapa lakini unaona hauwezi tena katika maisha yako. Yamkini uko hapa lakini unajiuliza, hivi ni kweli nitavuka katika hili?
Ni kweli nitavuka katika hili? Unajiuliza ni kwa namna gani nitatoka kwenye haya. Unajiuliza hivi kweli niweze kurudi nilikotoka ama niendelee na safari hii, niendelee na maamuzi haya, niendelee kumtegemea Mungu kama alivyoahidi. Nataka nikwambie, endelea na safari yako ambayo Bwana alianza na wewe. Usikatishe maono kwa sababu ya bahari ya Shamu. Bahari ya Shamu ina njia, bahari ya Shamu ina nafasi tena, na bahari ya Shamu haiwezi kuzuia safari yako ya maisha na Mungu. Bwana anajua namna gani ataipasua bahari yako ya Shamu. Kazi yako ni kumwamini, ni kumtumaini, ni kumtegemea. Tunapotembea na safari ya maisha, inatakiwa tumwangalie aliyetuita, inatakiwa tumwangalie aliyetutoa Misri, kwa sababu huyu Bwana aliyetutoa Misri kuna mahali anataka tufikishe, kuna mahali anataka tuweke, kuna mahali anataka tukamtumikie, tukamwabudu, tukamtolee sadaka, tukamtukuze, tukamwone kwenye maisha yetu ya kwamba Bwana ametukuka. Hatimaye tena amesimamisha pembe yake kwenye maisha yetu. Bwana anataka umwamini kwa sababu ana kusudi kubwa na maisha yako. Mpe tena Yesu makofi. Usikate tamaa hata kama mambo yote yanakuonyesha ukate tamaa. Usivunjike moyo hata kama kila kitu kimekugeuka. Mkumbuke Mungu aliyekausha bahari ya Shamu. Mkumbuke Mungu aliyewatoa wana Israeli katika dhiki yao, katika shida yao, ambapo kulikuwa na jeshi la kuangamiza na mbele yao kulikuwa na bahari ya kuangamiza, na kulia kwao hakukuwa nafasi ya kutokea, na kushoto kwao hakukuwa nafasi ya kutokea. Lakini Bwana mabwana aliona kwenye tatizo kubwa ndipo palipo na njia, aliona kwenye shida kubwa ndipo ambapo anajitukuza zaidi. Wakati mambo yanapokuwa amekaba zaidi, mtazame yeye anayetenda kwa ukarimu, anayetenda kwa uaminifu, anayetenda kwa uweza wote na kwa nguvu zote. Na wewe unabaki unasema, huyo Bwana ni Ebeneza, huyo Bwana ni Mwokozi, huyo Bwana ni mtetezi, huyo Bwana amenitokea, huyo Bwana amenifanyia nafasi. Hauwezi kufikia hapo kama umepita njia nyepesi. Nataka uyafurahie mapito yako huko ukimtambua Mungu kwenye mapito. Nataka ufurahie dhoruba yako huko ukimtambua Mungu kwenye dhoruba. Nataka uyafurahie yote ambayo Bwana amekutia ndani yake. Unaweza kusimama, twende mbele za Mungu. Wewe uko hapo, lakini kuna mambo unaona wakati mwingine hautaweza kabisa. Nataka nikwambie safari yetu inahitaji nguvu zaidi, inahitaji package kubwa zaidi, inahitaji uwezesho zaidi. Bila hivyo utakata tamaa, bila hivyo utavunjika moyo. Hawa watu wa Israeli walikuwa sio wana maombi, walikuwa ni watu ambao ushirika na Mungu haikuwa nafasi yao ya kutafuta, lakini yuko Musa ambaye alizama kila siku kwa Bwana akimuuliza njia ya kusaidia.